Ambaye anaitwa Mheshimiwa Mulanya. Niwapee shukurani sana kwa kuchagua huyu Mulanya kwa sababu is a resource not only to your constituency but pia katika nchi yetu. Na niwaulize kama nyinyi mnapenda huyu Mulanya, mnampenda? Kweli mnapenda Mulanya? Mnapenda Mulanya? Bas, wale ambao mnaomba kiti ya Mulanya, mjue ya kwamba kiti ya Mulanya imekaliwa, mwende mtafute angalau meza mkalie, kwa sababu kulingana na watu wanaangalia kiti imekaliwa na Mulanya. Kweli ama uongo? Jambo la pili, kwa sababu nataka nizungumzie mambo matatu tu. Jambo la pili niseme ya kwamba msikubali kuchochewa kwa vita za demonstrations, na especially vijana. Na mnajua vijana, mimi niko katika hiyo category ya vijana. Niwaelezea kwamba kuna wadosi wengi sana wanakaa kule chini kwa masofa set, wananunua wine, wanalipa vijana waende wafanye demonstrations, waweze kukusanya vijana wengine waweze kupigana. Na mnajua katika historia ya siasa ya Kenya, wakati tunafanya hizi demonstrations, vijana wetu ndio wanaumia zaidi. Wewe ujiulize, is it worth kukaa chini, kiongozi akae chini, akule pombe, aangalie vijana wakipigana, wewe utoke nyumbani uende kule kwa demonstration without even knowing that you are risking your life. Jambo la tatu, msikubali kugawanyishwa kwa misingi ya ukabila. Na nataka nirudie tena, msikubali kugawanyishwa katika misingi ya ukabila. Wale watu ambao mnaona wanazunguka huku, mmoja ambaye anaitwa Suti Kombo alikuja huko kwetu, mnajua sasa kule kwetu ndio wanatembea zaidi. Akakuja na masuti yake ambaye imeanguka side moja, anakaa ni kama amebeba mashilingi ya Sunday school, sandaka ya Sunday school. Amechochea Wakamba kule, ametembea hata huko kwa kiongozi mmoja ambaye alikuwa deputy president kule kwetu. Wanakaa kwa kijiji ambacho kilikuwa na former deputy president, na yeye juzi amekuwa deputy president. Wanaenda kwa kijiji ambacho hakina stima, hawakuweka ma deputy president wawili, hawakuweka. Hakuna stima pale, hakuna mlikamwizi pale, hakuna maji pale, hakuna hospitali pale. Hata kwa zile barabara wametumia, wamekula vumbi mpaka nywele zimekuwa za brown, na hawana adabu. Wanasimama kwa kile kijiji, wanaanza kulaumu serikali, wanasema William Ruto hajafanya hii, hajafanya hii, yet wao wenyewe wameserve as two deputy presidents, na hiyo mambo ambayo kwa hiyo kijiji wanaongelelea hawajafanya. Niwakumbushe juzi tu hawa, huyu mtu wa Suti Kombo alikuwa deputy president, na mimi najua kabisa kwa sababu kwetu hata hakutembea katika trip moja ya mambo ya maendeleo. Najua hapa hakutembea kufanya maendeleo. Amekuja juzi kwetu anatuita macousins. Tukashangaa, wewe unakuwa cousin wakati umefukuzwa kazi, na wakati wewe umekuwa kazi pale, umekuwa deputy president, haujakumbuka tunafaa kupewa mambo ya mabarabara. Aibu kubwa sana. Kwa hivyo mimi niseme nikimalizia, wewe mtu ya Suti Kombo, wewe mkabila, wewe mfitina, wewe mwizi ya mali ya ndugu zako, wewe mtu wa kugawanyisha Wakenya, wewe wachana na Wakenya wafanyiwe kazi, na wachana na William Ruto wafanyiwe kazi Wakenya. Watu wa Nambale, nataka niwaulize, mnapenda William Ruto? Mnapenda William Ruto? Wangapi hapo wanasema Ruto ni two term? Hebu nione kwa mikono, two term, two term, two term. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na mimi pia nitatoa 100,000 niweze kusupport mpango yenu.
Bas, wacha tuseme hivi, mheshimiwa wetu